Ukiweza kuielewa maneno unaweza ukasimama tukaimba wote kwa pamoja.
Ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, nina
Siku zote.
Sije tukamaliza uondo wote, najua kuna vitu vingine vinaendelea, kwa hiyo tutaimba, muda bado unao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Haleluya! Asante. Nipende kuwapongeza sana sana sana. Nikisema Night of Praise, Night of Praise, unamalizia ile iliyobaki. Amina, amina. Nikisema kwa sauti, wewe utasema kwa sauti ya chini. Amina. Direct, samani, hebu naomba nionyeshe pale kidogo. Najua tumeshaendelea kidogo, watu waone. Night of Praise, namalizia kwa sauti ya chini kabisa. Nikisema kwa sauti ya chini, nyinyi mnaenda kwa sauti ya juu, juu zaidi. Amina, tumeelewana? Tumeelewana? Praise on the worship. Night of Praise. Msiseme kwa sauti, nataka mseme kwa sauti ya chini. Night of Praise. Kuna mdada nimemsikia amesema kwa sauti ya juu. Night of Praise. Night of Praise. Night of Praise. Night of Praise. Hallelujah. Hallelujah. Hebu tazame jirani yako hapa, anatabasamu kweli. Ana furaha. Ameenjoy. Naamini uwepo wa Mungu umemshukia. Amina. Kama unaona amechukia bado uso wake haujakaa sawa, unaweza ukahama ukainuka tu ukahamia kiti kingine ili wewe muache hapo asije akakuambukiza bwana. Viti viko vingi sana hapa mbele. Kwa hiyo unamuhama tu taratibu, unakaa kiti kingine. Usikae na mtu ambaye bado amechukia chukia. Naomba nimkaribishe ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kutufungulia kipindi chetu. Karibu sana. Karibu sana.
Mungu. Bwana asifiwe. Nikukaribishe sana mahali hapa katika uwepo wa Bwana. Ni usiku pamoja na Bwana. Katika mkesha huu tunaongozwa na kichwa kinachosema mkesha wa kuzidishwa. Naamini utakapotoka hapa utakuwa umezidishwa kimaarifa, utakapotoka hapa utakuwa umezidishwa kiroho, utakapotoka mahali hapa utakuwa umezidishwa hata kiafya. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana. Katika ufunguzi nisome neno la Mungu kutoka kitabu cha Waefeso. Tasoma tu Waefeso sura ya 5 tusoma 20. Anasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo, ambapo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkasemezane kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkimwimbia huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Nimeona somo hili tutangulie katika ufunguzi huu. Ambacho nataka niseme katika ufunguzi huu ni kuukomboa wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Wakati. Kabla sijaendelea katika ufunguzi huu, nitambue uwepo wa mchungaji wetu, Mchungaji Enda Mbwambo. Baada ya kusoma neno hili, nitamwomba mwishoni pale aweze kutufanyia sala kwa ajili ya ufunguzi wa mkesha wetu. Lakini nitambue uwepo, tuko na teolojia. Kama wapo wateolojia wengine, tuko pamoja hapa. Naomba msimame kwa pamoja. Tuko na mteolojia tunayetumika pamoja mahali hapa Kaijage. Lakini nitambue uwepo wa atakayetuongoza kwa neno la Mungu usiku huu wa mkesha, ndugu yetu mwenyekiti wetu wa kamati ya uinjilisti Mwalimu Mwakapala, karibu sana. Na nitambue uwepo wenu ninyi nyote waliotoka Kisasa, punga mkono kwa Bwana namna hii. Asante sana usharika wa Kigani, waliotoka usharika wa Kanisa Kuu, tunawashukuru sana, karibuni sana. Mahali hapa ni penu. Usharika wa Mwangaza ulianzishwa na Kanisa Kuu, kwa hiyo wako nyumbani. Tambua uwepo, nimeona wengine kutoka usharika wa Iringa Road, Iringa Road Chidachi. Amen. Na wa Mwangaza tuunge mkono namna hii. Tambua wazee wa kanisa walioko mahali hapa, wazee wa kanisa, asante sana. Nimeona niseme kidogo juu ya kukomboa wakati. Neno hili la kukomboa wakati linabeba maana nyingi, labda hapa niseme tu chache. Kwanza, tunaposema kukomboa wakati ni kutumia wakati kwa njia na namna nzuri, kama tulivyokusanyika usiku huu kumtukuza Bwana. Kwa hiyo ni lengo lake Mungu kwamba tuukomboe wakati au tuutumie wakati vizuri katika kumtukuza Bwana. Kwa hiyo tumekusanyika jioni hii au usiku huu wa mkesha mahali hapa tukiukomboa wakati katika kumtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kumtukuza Bwana. Anasema make the best use of time. Katika nini? Kumtukuza Bwana. Lakini tunatumia wakati huu katika kwetu ni fursa. Kwetu ni fursa ya kupokea baraka kutoka kwa Bwana. Tunapokusanyika mahali kama hapa na usiku huu tunamtukuza Mungu, Mungu anamimina baraka kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jiandae kupokea baraka za Mungu kwa ajili yako, na Mungu atakwenda pamoja nawe katika majukumu mbalimbali. Pengine sasa tuko katikati ya mwaka, pengine utaona huko tunakoendelea jinsi milango ya baraka inavyofunguliwa kwa ajili yako. Na Mungu atafanya hivyo kwa sababu umeutumia wakati na hata usiku huu kwamba nisilale, lakini nimtukuze Bwana. Bwana anakuwa pamoja na wewe. Lakini pia tunatumia wakati kwa sababu Biblia inasema enendeni kwa hekima mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu, na tusiwe wajinga. Kwa hiyo tunatumia wakati huu ili tusiwe wajinga, bali tuwe werevu katika kuenenda katika dunia hii ambayo Bwana ametuweka. Kwa hiyo Mungu atatujalia maarifa na uelevu wa hali ya juu kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo uone unaotumia wakati huu vizuri kwa ajili ya Bwana. Na wakati wengine wamesema wakati ni mali. Wakati unazidi hata niseme hata mali. Kwa sababu gani? Mungu ametupa wakati tuweze kuutumia vizuri, na tunapotumia vizuri tunaona kuna vitu mbalimbali vinatokea, ikiwepo mali hata na vitu vingine au maarifa na vitu vingine. Na tunaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 47 mstari ule wa 8, niliona Yakobo akaulizwa hivi na Farao. Farao akamuuliza Yakobo, je, siku za miaka ya maisha yako ni ngapi? Yakobo akamjibu Farao, siku za miaka ya kusafiri kwangu ni miaka 130. Siku za miaka ya maisha yangu imekuwa chache tena za taabu zaidi. Anasema zimekuwa chache, ilikuwa taabu za taabu zaidi. Sasa angalia miaka 130 bado anasema siku zimekuwa chache tena za taabu. Maana yake wakati mwingi sana alitumia katika kusafiri na hivi. Lakini na sisi tunatumia wakati huu katika kumsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sije katokea siku na ulizwa sasa siku zako zimekuwa chache sana, zimekuwa za taabu, zimekuwa za shida sana, ukilinganisha na furaha aliyokuwa naye Yakobo. Aliona siku zilikuwa za taabu na nini. Hii ni kulikuwa ni kuwaasa wengine kwamba kutumia wakati vizuri ili Mungu ashushe baraka na usione siku sio za taabu sana. Kuna wengine ambao wanakutana na siku kuona za taabu sana na za misukosuko sana, hata wengine wanatamani, kwa nini ninaishi? Na ile Yakobo anapokutana na Farao anaambia siku zangu zimekuwa za taabu sana na kusafiri na ile miaka 130 naona kama mingi na ile, lakini yeye aliona ni michache sana. Kwa hiyo tuko na miaka michache na muda mchache, tutumie vizuri kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka tujipange vizuri ili tuweze kumtukuza. Na ukiangalia hata kina Daudi, Daudi yeye alikatia tamaa na saa miaka 70, 80 hivyo, lakini wengine walienda zaidi, akina Isaka aliishi miaka 185 na wengine zaidi, lakini bado waliona ni michache. Sembuse sisi tunatakiwa tuutumie wakati vizuri ili Mungu aendelee kuwa pamoja nasi. Mtu mmoja akasema, nilipokuwa mtoto nilitumia wakati kwa kutambaa tu na mambo mengi niliweza kusaidiwa na nini, lakini nilipoanza nikawa kijana, basi na muda ulianza kutembea. Unaona hapa wengi ni vijana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nisema kwa vijana, muda unaanza kutembea, si muda mrefu, muda unaanza kukimbia, unaanza kuufukuza. Lakini anasema nilipokuwa mtu mzima nilikumbana na majukumu mengi, kwa hiyo ilibidi nianze kuchagua. Lakini nilipofika sasa umri wa kuwa mzee, wakati ulipaa, siwezi kuukamata tena. Kwa hiyo tutumie wakati vizuri kwa ajili ya kumtukuza Bwana, ili Bwana ashushe baraka kwa ajili yetu, ili Bwana ashushe milango ya baraka kwa ajili yetu, ili uso wa Mungu uende pamoja nasi katika maono yale ambayo tunayo, basi yakaweza kutimia, kwa sababu tunatumia wakati kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Kwa hiyo mimi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya usiku huu. Umekuwa usiku kwetu wa baraka na utaendelea kuwa wa baraka, na kama lango la kutufungulia baraka kwa ajili ya utukufu wake. Mungu anapenda watu wake wamtukuze. Mungu anapenda watu wake wamsifu. Kwa ajili hiyo anashusha baraka zake na anakwenda pamoja nao katika mipango yao, katika shughuli wanazopanga, kwa kuwa anawaona wanamtukuza Mungu. Kwa hiyo wakati huu ambao tumekusanyika mahali hapa, hatuupotezi, bali tunautumia kwa ajili ya kumtukuza Mungu, na Mungu ataendelea kuwa pamoja nasi. Mshukuru Mungu sana kwa ajili yenu, na nimshukuru Mungu kwa kutupa muda huu na hata siku hii ya leo ya usiku huu wa kuamkia tarehe 8, na Mungu akatoe kibali ili milango ya baraka ikafunguliwe kwa ajili yetu, kwa ajili ya kanisa lake, kwa ajili ya mipango ambayo tunayo, ili tuendelee kumsifu, tuendelee kumtukuza Mungu, na itakapofika muda fulani basi na tuseme Mungu ametenda mambo makuu katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Na sasa ni muinue mchungaji aweze kutuweka mikononi mwa Mungu katika usiku huu wa baraka sana. Karibu sana.
Unaweza, unaweza, unaweza.
Jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Are you happy? Are you ready? Hallelujah. Hebu tuwapashie watu wa Mungu. Pashie watumishi wa Mungu. Pasha, pasha kwa ajili yao. Pasha sana, pasha, pasha, pasha. Pasha. Ninahesabu mara tatu alafu tunaenda kuwapashia makofi, tunawachomea kabisa. 1, 2, 3. Wabarikiwe na Bwana. Haleluya, asante. Niwakaribishe Makulu mpo? Makulu, karibuni kwa wimbo. Makofi kwa Makulu. Hem, tuwapashie makofi tena, bado wanajiandaa. Pasha kwa ajili yao, pasha, pasha, bado wanajiandaa. Choma kwao. Haleluya. Naona bado wanaweka mambo sawa. Bado wanaweka mambo sawa.
Happy? Are you happy? Mmechoka? Si ndio tumeanza tu sasa hivi. Mbona sauti sizisikii? Are you happy? Are you happy? Night of praise. Nilisema mnasema sauti ya chini. Night of praise. Kuna watu wagumu kuelewa jamani. Yaani nasikia sauti kabisa ziko juu. Okay, night of praise. Night of praise. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mimi kwa leo nimetoa mizigo. Sasa sijui wewe mizigo yako sijui utarudi nayo. Wangapi wako tayari kuitua hapa mizigo yao? Piga makofi kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya kutua mizigo. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Asante. Naomba niwaombe Cathedral, karibuni sana. Uwanja uko kwa ajili yenu. Makofi kwao Cathedral. Makofi hayatoshi, makofi hayatoshi, makofi hayatoshi. Makofi, makofi kwao. Haleluya. Okay, kumradhi. Tutaweka pause kidogo. Samani tunaomba. Okay, sawa. Mnaweza mkaendelea. Tunaomba tupishe kidogo kwa ajili ya utambulisho, alafu then tukitoka hapo mambo mengine yatakuwa sawa. Amina. Mna amani katika hilo? Mna amani? Mbona wengine bado wamenunia? Tusinuniane jamani. Ni katika upendo tu, moja na mbili. Mna amani? Mna amani? Okay. Ni wakati wa utambulisho, nimkaribishe kiongozi. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kabla sijaendelea naomba nimkaribishe kaka Msechu, atafanya utambulisho alafu tutawaeleza kwa nini tumewaita hapa. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninayo heshima mbele za Mungu kufanya utambulisho mfupi wa ibada yetu ya washiriki wa ibada yetu ya leo. Lakini kwanza na kipekee tunamshukuru Mungu kwa ajili ya usiku huu ambao ametupa neema ya kukusanyika hapa nyumbani kwake kwa ajili ya kumsifu, kumwabudu, kujifunza neno lake, lakini vile vile na kuomba. Bwana asifiwe sana. Basi bila kupoteza wakati nianze kutambulisha watumishi, japo walishatambulishwa, lakini pia kwa faida ambao ndio wanaingia muda huu. Tuna mchungaji kiongozi, mchungaji wa ushirika wa Mwangaza, Mchungaji Evans Maunga. Lakini pia tuna mchungaji Eda Mbwambo ambaye kwa sasa ni mchungaji wa KKKT ushirika wa Yerusalemu Makulu, lakini alikuwa mchungaji wa Mwangaza. Karibu sana. Amen, karibu sana mtumishi. Amen. Ila pia tuna mtheolojia Emil, Kaijage, karibu. Pia nitambulishe kwenu mtumishi wa Mungu ambaye atatupa neno usiku wa leo, Mwalimu David Mwakapala. Asante sana. Basi kipekee tutambue uwepo wa wazee wa kanisa wa ushirika wa Mwangaza. Naomba msimame na mpungie washarika. Karibu. Asante. Basi niende pia tuna viongozi mbalimbali wa vikundi mbalimbali wa Mwangaza. Naona hamjasimama, naomba msimame viongozi mbalimbali mlioko hapa wa usharika, ukiacha wazee wa kanisa. Asante sana. Basi nitataja vikundi ambavyo tumevialika jioni ya usiku wa leo. Nikitaja basi mtasimama na mtatupungia. Nikianza na wenyeji wetu, praise team ya KKKT Usharika Mwangaza.
Mami pungia washarika. Asante. Tuna kikundi kutoka KKKT usharika wa Yerusalem Makulu. Asante. Pia tuna kikundi cha kusifu kutoka KKKT usharika wa Kanisa Kuu Cathedral. Vile vile tuna kikundi kutoka usharika wa KKKT Kisasa. Tafadhali msimame. Pia kikundi cha KKKT usharika wa Iringa Road, kama umefika tafadhali. Naona bado. Pia kuna kikundi kutoka Dar es Salaam kinaitwa OTG Praise Team. Asante sana. Vile vile tuna mtumishi wa Mungu Ashley Nasari. Asante. Nadhani sijasahau kikundi ambacho kipo. Kuna ambao ni wasahau mniwela, ambao bado watakuwa njiani wanakuja, wakifika tuwatambulisha. Bwana asifiwe sana. Amen. Basi asante kwa utambulisho mfupi. Na mimi ninaongea naitwa Sifuni Msechu, mzee wa kanisa wa Ushirika wa Mwangaza. Karibuni sana.
Amen. Pigie Bwana makofi mengi sana. Amen. Kwa nini tuko hapa usiku wa leo? Ni nini dhima yetu? Najua vijana wengi mnapenda sana kusifu na kuabudu. Naona hata MC anasema kusifu na kuabudu. In fact, sisi hatujaandaa mkesha wa kusifu na kuabudu, no. Sisi tumeandaa ibada ya maombi, kusifu na kuabudu. So hii ni ibada na tunamtarajia Mungu sana usiku wa leo. Hebu kama unamtarajia Mungu pamoja na mimi, nyosha mikono. Amen, amen, amen. Mungu ametupa maono. Mungu ametupa maono ya kuanzia sasa hivi kila baada ya miezi mitatu kuwa na ibada maalum ya maombi. Tunapeleka ajenda maalum mbele za Bwana, na ajenda ambayo Mungu ametupa this time around inatoka katika kitabu cha Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa, ambayo inatengeneza theme ya kitu kinaitwa multiplication season. Tulikuwa na mwaka jana multiplication season 1, hii ni multiplication season 2. Kwenye season hii Bwana ametupa kitu cha kipekee kinaitwa milango ya baraka. Kwa hiyo lengo kubwa hapa sio tu wewe ufurahi, ucheze, uwe umepoteza usingizi wako bure. No, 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 no. When you enter into the house of the Lord, one thing that you should be very much sure, your life will change definitely. Bwana atakubadilisha kwa namna moja au nyingine. Tunapanda mbegu nzuri kwenye moyo wako ili Mungu akakubadilishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tulipopata vision hii, tukamtafuta rafiki yetu Nasari. Hebu simama kidogo. Jamani, tumpigie makofi, sio yeye, tumpigie, tumshangilie Mungu kwa ajili yake. Yes, asante sana. Brother was very busy, lakini ni mdogo wangu sana, rafiki yangu. Nikamwambia natamani tushirikiane kumfanyia Bwana ibada pamoja na jamaa zangu OTG. Hebu simameni kidogo na nyie. Wow, wow. Yes. All the way from Dar es Salaam. Wamekuja kwa purpose moja tu, pamoja na nyie wote tukawaalika ili tumfanyie Mungu ibada. Hebu mwambie jirani yako, kaa tayari kumfanyia Mungu ibada na kupeleka ajenda zetu mbele zake. That is the purpose. Kwa hiyo usikae kwenye mtazamo wa kucheza cheza tu, wa kuimba imba. Yes, you need to praise into the house of the Lord.
Hilo ndilo ninalotamani, nikae katika uwepo wako siku zote za maisha yangu. Kama vile ayala atamanivyo maji ya mto, ndivyo na mimi ninavyokutamani. That is the thing you should think. That is the thing you should think. Tumekuja kumfanyia Mungu ibada na tunamwamini Bwana hajawahi hata siku moja kusema uongo. Believe me, hata kama una kaimani ka kawaida kawaida tu, hata kama ulikuja labda kwa sababu ulimsikia tu Nasari anakuja, au labda ulikuja tu kwa sababu wamekubeba tu wenzako mguu mgumu uje hapa, but something will happen to you ambacho Bwana atakushuhudiza na utasema ya kwamba Bwana ndiye Mungu. Basi ninawakaribisha sana. Anasema nini? Kuanzia kwenye nyimbo mpaka kwenye neno ni maombi, tutakwenda mbele za Bwana hapa, na wala usiharakishe kuondoka. Lakini sisi Mwangaza huwa tunafanya mambo yetu tofauti kidogo. Mmezoea mikesha yote mnaenda kawaida. Sisi mkesha huu utapata pipi hapa ukijisikia usingizi, utapata kahawa all out iko pale, na mwishoni hapa utapata breakfast, maana itakuwa breakfast sisi nzuri tu. Kwa kuwa huru, usijisikie njaa wala kuchoka. Yaani leo tunamshinda shetani kwa kila hali. Ukijisikia usingizi unapata zako pipi, ukijisikia usingizi unapata kahawa. Unamwambia shetani, leo umeshindwa, lazima nitoboe leo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunamwamini sana Bwana. Kwa kaa relax kabisa, tuko kwa ajili yako. Chai ya kutosha kabisa, kachakula ka kutosha kabisa, viburudisho vya kutosha kabisa, hakuna kulala. Mwambie jirani yako hakuna kulala. Leo ndio leo. Leo ndio leo. Nilikuwa namsikia juzi Deborah Lukalu anaimba, leo ndo leo, leo basi ndo leo hapa. Shetani hatoki mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, Mungu awabariki sana. Basi karibuni kwa ajili ya ibada. Cathedral mnaweza mkaendelea.
Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Upande wa kulia Bwana asifiwe. Upande wa kushoto Bwana asifiwe. Naona bado mna nguvu nyie. Mnataka kahawa kidogo, basi mpate kidogo angalau ka nguvu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba tusimame kwa pamoja. Naomba tufanye zoezi moja. Sisi Cathedral tunapenda watu. Sasa tuko mbele hapa, lakini nitamani kila mmoja tumsalimie, lakini naomba sasa mtusaidie. Msalimie jirani yako kushoto na kulia, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Mwambie kwa Yesu hakuna kununa. Alafu mwambie karibu kwenye ibada. Wangapi tuko tayari kumtukuza Mungu? Hebu tunyoshe mikono yetu juu kwa pamoja, mikono miwili juu, alafu nitahesabu mpaka tatu. Nataka tumpigie makofi Bwana Yesu, mfalme wetu wa amani, mwokozi wetu, ambaye leo tunamfanyia kitu na yeye yuko tayari kutuhudumia. Uko tayari? Namna hiyo. Na uchukue hii kwa imani. Kelele za Yeriko zilifanya ule miamba ikaanguka. Tuko tayari? Tuko tayari? Tuko tayari? 1, 2, 3, piga makofi mengi.
Yako. Bwana asifiwe. Mungu anapoandaa ibada kama hii, inaweza kuwa kwa ajili ya mtu mmoja tu, na mtu mmoja huyo inaweza kuwa ni wewe pia. Bwana asifiwe. Nataka nikutie moyo kwamba hakuna jambo lolote lililo gumu kwa Bwana. Mwamini Bwana usiku wa leo na maisha yako yatabadilika. Haleluya. Nataka tuinue mikono juu tumchapie Bwana Yesu makofi. Moja, mbili, tatu, mchapie Bwana Yesu makofi.
Wote tuje hapa mbele. Kuna kitu Mungu anataka afanye usiku wa leo. Haleluya. Changamkeni tu. Wakapata kanisa ruhusu. Come, come, come. Sogeeni hapa jamani. Nataka tumsifu Mungu kwa pamoja. Alafu kuna kitu Mungu anaenda kuachilia usiku wa leo. Haleluya. Uko tayari? Uko tayari? Hebu mshangilie Bwana Yesu tena kwa makofi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko mahali hapa. Hebu inua mikono yako miwili. Sema, Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa kibali chako usiku wa leo. Umenipa neema ya kuja kukuabudu. Sema, Ee Bwana Yesu, ninakupa dhabihu ya moyo wangu. Ninakupa dhabihu ya moyo wangu. Sema, Ee Bwana Yesu, pokea dhabihu ya maabudu. Hebu hapo ukiwa umeinua mikono yako miwili juu, anza kumshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Anza kumshukuru Mungu. Mwambie Bwana asante. Moyo wako ubondeke mbele za Bwana. Nataka moyo wako ubondeke mbele za Bwana. Biblia inasema moyo uliobondeka Mungu hata udharau huo moyo. Nataka nikuhakikishie kwamba usiku wa leo sio usiku wa kawaida. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana. Naomba kidogo sakata rabasha. Inua tu mikono yako juu. Kila mmoja anataka kumshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Kila mmoja anataka kumshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Kila mmoja mshukuru Mungu. Mwambie Bwana asante kwa neema yako. Kila mmoja mshukuru Mungu. Naomba muziki kidogo kwa mbali. Inua mikono yako miwili. Unapoendelea kumshukuru Mungu, kuna kitu Mungu anafanya kwenye maisha yako. Kuna nguvu inaachiliwa juu yako. Endelea kuinua sauti yako, endelea kuinua sauti yako. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Asante kwa neema yako. Kila mmoja omba, kila mmoja mshukuru Mungu. Raba shakata raba kata. Raba sakata raba kaya. Raba sakata ya raba sika. Raba shanda raba sakaya. Kama unasikia kulia machozi, achilia machozi yako. Kama unasikia kupiga magoti, piga magoti. Lakini nataka unyenyekee mbele za Bwana. Nataka umwabudu Mungu. Jakatarabakatarababasakata. Kila mmoja inua sauti yako, inua sauti yako. Rabashakatarabakatarabakaya. Rabashandarabasakataya narabakaya. Robo shakataya narabakaya. Jakatarabasakataya narabakaya. Endelea kuinua sauti yako. Rabasakataya narabashaka. Rabakatarabasika rabakaya. Robo shatarabakaya. Inua mikono yako juu mwilini mwa Bwana. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana. Jakatarabakatarabasika. Mwambie Bwana ninakushukuru. Asante kwa neema yako usiku wa leo.